Hapa ni katika kijiji cha Nyashoshi wilayani Magu mkoani Mwanza ambapo tukio hilo la kutisha la mauaji limetokea. Inadaiwa kwamba mwanaume huyo aliachana na aliyekuwa mke wake huyo, lakini bado alikuwa anampenda. Ndipo siku ya tukio alimuona mwanamke huyo akiingia nyumbani kwao kwa ajili ya kumsalimia aliyekuwa baba yake mzazi. Ndipo akatumia fursa hiyo kumkatakata mapanga na hatimaye kumuua mwanamke huyo. Baba yake mzazi alishuhudia tukio hilo, akaamua kumkata mapanga na kumuua. Kisha akataka kumuua kaka yake James Lucas aliyefanikiwa kumtoroka. Na hapa kaka huyo anaeleza jinsi tukio lilivyokuwa.
Siku ya tukio kaniambia kwamba James, nimeng'atwa na nge, nifungulie kwenye nyumba yako nichukue dawa nijipike chai. Nikalishika kufuli kwamba nifungue, ndipo alishika kufuli, mwenzangu akarudi nyuma, kumbe alikuwa na panga, kanisukumia panga juu kichwani, nikakwepa, nikachuchumaa chini, akanifuata nyuma, akaanza kunikimbiza, akashindwa kunipata. Aliponitoa sehemu ya nyumbani hapa, nikaenda kwa kitongoji, nikatoa taarifa kwamba nimepatwa na tukio hili. Kapika yowe, tukaja na watu hapa moja kwa moja. Tulipofika hapa nyumbani, tukazingira nyumba, tukaingia kwenye uwanja wa nyumba. Unaona, tukakuta maiti imefunikwa manyasi, ni ya mzee baba yangu mzazi, amekatwa panga akatoboka kichwa. Tukakuta mlango umefungwa. Tulipochungulia chini, tukaona maiti tena imelala mle ndani, nayo imekatwa panga.
Walipokuwa wanapiga yowe, walikuwa kuna tukio, kuna tukio. Nikawa ninasogea sasa kwenye tukio, nikawa ninasogea, nikakuta watu wengi wapo wamejaajaa. Wakafika wakanionyesha kitongoji, hebu njoo uone hapa. Nikaona mzee amekatwakatwa kichwa, yani amekatwakatwa kichwa, yani kimekatwakatwa, na mlango walishabomoa, wakaniingiza tena kule kwenye mlango, tukakuta mwanamke tena naye ameshakatakatwa na amefariki.
Nilikuwa nimetoka kidogo, niliporudi nikakuta tukio limeshaisha. Yule mzee wangu nikamkuta yuko hapa amewekewa manyasi. Nilipomwangalia kule kichwani amekatakatwa. Nilipotoka hapo nikaenda kule kwenye nyumba ya yule mhalifu, kumkuta tena mwanamke wake ameshamkata kwenye kichwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Kisimu A John Misalaba pamoja na mtendaji wa kijiji cha Nyashoshi Esther Peter nao wakaeleza namna walivyolifahamu tukio hilo, ikiwemo na kuahidi kufanya mkutano hadhara kwa ajili ya kuweka ulinzi shirikishi wa namna kuwajengea uelewa wananchi wa kuishi vyema kwenye ndoa na mahusiano yao.
Kuwa na ubunifu wa kutazama watu wenye matatizo kama yale, kuanza kushauriana nao mapema. Kwa mfano wamiliki wa familia zetu hizi, ukiona jambo kama lile, kuna mtoto anayekiuka namna ya kimaadili, yani ni kama ni kuripotishwa mapema ndani ya usalama wetu wa taifa.
Baada ya matokeo ya kujitokeza ya watu watatu kufa kwa siku moja, tuliweka mikakati, ilikuwa jana saa 4, kwamba tutaweka mkutano mkuu wa kijiji ambayo itafanyika siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi kwa ajili ya kuangalia haya matukio madogo madogo yanayojitokeza, vyanzo ni nini, au kama kuna watu kama wale tutawabaini kwa kupitia mkutano mkuu wa kijiji, ni jinsi gani tuwafanye kupitia ule mkutano.
Hili ni tukio la pili la mauaji kutokea katika kijiji cha Nyashoshi, ambapo tukio la kwanza lilitokea mwezi wa 6 mwaka huu. Lilikuwa ni la kuuawa kwa kukatwa mapanga bibi mwenye umri wa miaka 75.
Kutoka hapa katika kijiji cha Nyashoshi ambapo tukio la mauaji ya kutisha limetokea. Jina langu ni Sofia George wa EATV.